Crazy Rocket now available on PMBet.
Pantev wachukizwa na kiwango cha mastaa Simba. Pira mitatu, pira nini? Pira mikazo, pira vipuri, Kisugu anakuambia pira misigara mingi.
Vipuli.
Na
Sasa Pantev, kwanza kasemaje?
yani anakuambia matokeo mazuri waliyapata, ushindi mkubwa, ukipata magoli tuseme mawili na kuendelea katika uwanja wa ugenini ni ushindi mkubwa sana, unapaswa kujipongeza.
Ugenini. Sana.
Hasa ukiangalia michuano hii na hatua uliokuwepo. Yaani hapa ndo hatua ambayo ndoto zinaharibika. Lakini yeye anakuambia hajaridhika. Sio kitu ambacho alikuwa anatamani kukiona kwa wachezaji wake. Juma, namna ambavyo tumeiona kiwango cha Simba wachezaji jana walivyocheza.
Naam.
Kwanza natamani kujua kiufupi, kuna mabadiliko yoyote umeyaona kiufupi? Lakini pia ni kweli mwalimu hii kauli yake aliyoizungumza inaenda kuashiria nini, kwamba bado Simba hii ina uwezo wa kubadilika zaidi ya pale tulivyoiona kwenye mchezo ule wa jana?
Mi nadhani kwa mechi ya jana tu inatosha kwanza kuiona identity ya mwalimu, nini ambacho yeye anachokihitaji kuanzia kwenye upande wa viwanja vya mazoezini mpaka kwenye upande wa mechi zaidi, kwa sababu huwa tunaamini mazoezi ni zaidi ya mechi. Mnachokiona pale mazoezini, mnachokiona pale kwenye mechi, ina maana kilichofanyika mazoezini ni balaa. Kwa hiyo jana tumeona anaonekana ni muumini pia wa back three, na kuna vitu vingi sana anaweza akafanyaje akaja akavibadilisha. Cha kwanza ni ushindani wa kikosi cha kwanza ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu ni Simba ambao ukiangalia kwenye upande wa kikosi cha kwanza cha jana, Hamza hayupo ambaye ni majeruhi, lakini hata kama angekuwepo, vuta picha kama Hamza anaanzia bench, Chamu naye anaanzia wapi?
Ndio. Bench.
Bench. Kwenye eneo la ulinzi wa mabeki watatu, ina maana anaanza Rushine akiwa ndo kama ndo kamanda, na inasemekana pia ni captain namba 2 kwa sasa ndani ya klabu ya Simba. Ukiachana na Shomari Kapombe, anayekuja ni Rushine, anakuja mwandamizi Mzamiru Yasin.
Yasin.
Kwa hiyo Wilson Nangu,
Na hakuna kijiji kinachokosa wazee.
yes.
Ukiona kijiji hakina wazee, hiyo kijiji cha kuhama.
Na sio kila mzee ana mvi.
Hicho sio kijiji, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia anakuja anamalizia na Nabi Kamara, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo timu ikiwa inacheza unaiona ipo katika upande wa hiyo shape, lakini timu pia ikiwa inashambuliwa unaiona timu inakuwa ina mstari wa mabeki watano, kwa maana akishavutika Shomari Kapombe pamoja na Anthony Mligo, unaona sasa kwenye upande wa defense namna ambavyo Simba anatakiwa kuweza kufanyaje, kuweza kufanya marking nzuri.
Okay.
Lakini kitu pekee ambacho nilichokizungumza awali ni kutengeneza ushindani wa namba kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Jana nilisoma comment nikamwona mtu mmoja alikuwa amecomment akasema hii timu ingekuwa chini ya Fadlu, Jean Charles angecheza mpaka hata dakika 90. Lakini jana mwalimu alimuona kipindi cha kwanza tu na akajua kuna vitu ambavyo Jean Charles havitimizi kwa wakati.
Akamtoa.
Alikuja akafanya mabadiliko, akaja akamtoa Jean Charles AHOUA na akaenda mchezaji mwingine akaenda akafanya bora. Lakini ili ujue kwamba Pantev ni kocha wa aina gani, kwa jana tu ametuonyesha kitu kidogo, kwa sababu mechi ilikuwa ngumu kipindi cha kwanza, lakini aliwastadi pia wapinzani na akajua akiingia kipindi cha pili kitu gani anaweza akaja akaboresha ili kuhakikisha kwamba mechi kwao inakuwa rahisi zaidi. Angalia wakati Simba wanaongoza goli moja kipindi cha kwanza, walivyokuja kuingia kipindi cha pili, goli mbili zilizofungwa ni mabadiliko ya wachezaji ambao walioingia kipindi cha pili, kwa maana kwamba ukianza goli la kwanza la Kibu Dennis, assist ilikuwa ya Jonathan Sowah, si ndio?
Soa.
Moja kati ya assist bora zaidi,
Yeah.
No look.
na goli pia lilikuwa ni zuri zaidi. Angalia hata goli la pili pia ameenda kufunga tena nani?
Morris.
Kibu Dennis, assist imetoka kwa Morris Abraham.
Kibu Dennis.
Kwa hiyo kuna wachezaji watatu ambao waliingia kwenye eneo la ushambuliaji, walienda kwenda kuyabadilisha matokeo kutoka kwenye 1-0 mpaka kwenye 3-0.
Bila.
Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba ni aina ya mwalimu ambaye ana uwezo wa kumsoma mpinzani ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza na akaingia kipindi cha pili akajua namna gani ambavyo anaweza akabadilika na mwisho wa siku timu ikapata matokeo.
Kuna kauli moja leo nimeisikia kwa ndugu yangu Mikoe Kisugu, anakuambia kocha ndo atapewa muda kuijenga timu lakini sio meneja. Sio, umenielewa hapo? Kenge, sio umenielewa hapo? Yaani kwa maana sio Roman ndo alikuwa anapewa muda kwa ajili ya kwa maana si kocha ndo alikuwa muda apewe muda, ndio alikuwa anasema tutegemee makubwa, lakini sio huyu meneja.
Kwa maana ya kocha.
Huyu hana haja ya muda. Ni kweli mwalimu hahitaji muda ulivyomwona.
Mimi ngoja nikwambie kitu Kaina na Juma.
Kinachotokea leo ama anachokifanya bwana Pantev, mimi nafikiri haters wa Simba wanapaswa tu kupokea.
Pantev. Yaani kwamba ni ndo wazoee ama
So wazoeani wapokee kwa sababu Simba kashinda 3, mpinzani wake kafungwa 1.
ugenini
Yaani kivyovyote hapo. Yaani leo hii kikizungumza chochote kile cha Simba utakiona kipo hapo, ukiona chochote cha Yanga utaona kipo kule, ndio pale pale.
mizengwe lazima iwe kule.
Wameingizwa katika mkenge na wenyewe wamejaa. Wewe unafikiri kitu gani? Kwa sababu Kisugu huyu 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 Kisugu. Mimi napenda hii interview tuisave.
Tuiweke.
Yes, tuiweke. Ulitoka kuniambia a few moment, a few moment later.
Unasema ile a few moment later tutayaona.
Wewe subiri.
Alitangaza kuhusu ubingwa msimu uliopita
Anakwambia
Na sio kutangaza ubingwa.
na kuifunga Yanga pia
mimi bwana, mimi nimemuuliza ndugu yangu
Subiri kwanza, ukiniambia kuhusu ubingwa, nakumbuka tupo kwenye hamasa za Simba kuelekea kwenye fainali ya pili
Zanzibar.
ilikuwa Zanzibar hiyo,
dhidi ya RS Berkane. Kisugu kanafanya
fanya mazoezi kulinyanyua kombe. Ndugu yangu mimi video ninayo bwana, mimi sitaki unafiki.
Mungu we.
Mimi video ninayo, natamani ningewaonesha watazamaji wetu hapa mabusu.
Kombe lipo kama kule Kisugu anapojikusanya.
Kisugu alikuwa anafanya mazoezi ya kulinyanyua kombe.
Kilichotokea
Mungu we jamani. Kichotokea ndo kama kichotokea kaka. Kaina.
Najaribu kuiangalia uzuri tulikuwa nao wenyewe PMTV. Ndugu yangu alikuwa anafanya mazoezi yeye na mzee nini pasi milioni.
Pasi milioni.
Mimi kinachonichekesha kwenye ile video, Kisugu anapojikusanya anarudi nyuma kama kapenda mgongo.
Analipigia saluti. Kisugu mistaki bwana. Bwana, hiyo ndo raha ya kabumbu, hiyo ndo raha ya soka wanasema. Mazoezi ni mengi, Kisugu yeye na tambo zake, lakini leo tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na kauli ya mwalimu Dimitar Pantev, meneja wa Simba ama kocha. Tukisema hivyo sisi tutakuwa sahihi, maana yeye ndio ambaye sasa hivi
Kwa sasa hivi ukiwa meneja Tanzania ndo mchongo.
kwa wanasema meneja ndo eti na wao wataiga. Si kama ni nini Kisugu alivyosema hivyo. Subiri uone, subiri uone. Mimi
Kwamba Azamu nayo anaweza kaiga.
kwamba hata Singida nao Gamondi akiondoka kuna mwingine watamtambulisha meneja.
Inawezekana. Inawezekana yote.
Sawa bwana, tukirejea katika habari nyingine bwana, Mbeya Kwanza, tutegemee pengine tunaenda kuiona Tabora United part 2.
Hiyo kama Singida
Ina kivipi kama Singida?
ilikuwa DTB, kutoka DTB ikaja Singida
Ya kipindi iko daraja ya
Singida United.
United.
kwanza ikaja Singida,
Ile ikaja ikafeli, ikaja
Singida FC.
Fountain Gate.
Ihefu ikaja ikafeli, ikaja Fountain.
Singida, yes, Singida Fountain.
Yes.
Sawa bwana, aliyekuwa meneja wa Tabora United, aliyekuwa mmiliki wa Tabora United bwana Yusuf Kitumbo.
Yusufu bwana.
Ila Tabora ilisumbua.
Tabora haijawahi kusumbua. Tabora inababaisha.
Ila
Ai, msimu uliopita ilisumbua.
Ilibabaisha tu.
nafasi ya tano tukizungumza timu ambayo nafasi ya
Watu walisumbua wakati wako chini, mwisho siku kama kusema tena mambo ya kuombewa tena.
sitaki kumchokoza dadangu Christina Mwagala alipo huko saa hizi. Bwana Yusuf Kitumbo ameshainunua Mbeya Kwanza daraja la kwanza akiwa anatumikia huko na pengine tutegemee muda wote kuanzia sasa ikaenda kubadilishwa na kurasimishwa rasmi ikawa Tabora United nyingine mara baada ya ile kubadilika, na sasa hivi ni TRA United.
Kwa hiyo imetransform.
Juma, pengine kama hivi nimejiuliza kama alikuwa bado anahitaji kuwa na Tabora United, kulikuwa na maana gani ya kuiuza?
Mpira ni biashara Kaina. Unajua kwa hawa matajiri hawa, si ndio? Inapokuja mtu amekuja na dau zuri, unaweza ukafanya biashara, na pengine inawezekana yeye kajiangalia zaidi kwamba hebu ngoja nirudi kwenye ligi ya Championship kwanza nione namna gani ambavyo naweza nikatengeneza pia biashara nyingine, kwa sababu ukiangalia ni kwamba hata yeye mwenyewe alipoitoa ile Tabora United before ilikuwa ni Tabora, ilikuwa ni timu ile ya Arusha ile.
Mbuni.
No, haikuwa Mbuni, ilikuwa timu gani?
AFC.
Walitoka Arusha wakaja wakawa wanachezea uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale. Jina limenitoka tu kidogo, ambao ndo ilienda ikawasajili wachezaji kama kina Papi Kabamba kwa kipindi hicho. Kwa hiyo Ilivyotoka pale ndio ikaja ikarasimishwa, ikatoka kwenye hilo jina ikaja kwenye upande wa jina la Tabora United. Lakini watu wamekuja na dau na watu wamekuja pia na pesa nyingi kuhakikisha kwamba na yenyewe na timu pia iko ligi kuu.
Afu timu iko ligi kuu.
Kwa hiyo inawezekana kwa pressure za msimu uliopita na uwekezaji ambao waliofanya pia msimu uliopita, kuna namna kama labda kwenye akaunti ameweza kusheki kidogo, ni kama vile Ken Gold. Sasa hivi mimi naamini ukimtafuta bosi wa Ken Gold ukamwambia kwamba tuwekeze kwenye mpira, anaweza akajifikiria mara mbili mara mbili. Umeelewa? Kutokana na hasara ambayo walioipata msimu
Kwamba umelamba asali alafu nyuki wamekurukia.
wamekurukia. Kwa hiyo ina maana hapo utakachoambulia ni maumivu na sio ile ladha ya ile asali.
Mzinga umetoboka tena hiyo.
Kwa hiyo
Ila Chunya kuna uwanja, umeuona ule uwanja wa kisasa kabisa, nyasi bandia.
yes, moja kati ya uwanja mzuri ambao pia naamini timu zinahitajika ziweze kufanyaje, ziweze kuchezea. Na kizuri ni kwamba au Mbeya Kwanza watakuwa wanautumia uwanja wa CCM Kambarage.
Kambarage, Shinyanga huko.
Yes, kwenye haya mashindano yao. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba mimi naamini kwa sababu ilikuwa ni Kitayosa. Kama alifanikiwa kuweza kuifanya Kitayosa ikatoka championship na ikaja ligi kuu, basi naamini ana huo uzoefu tena wa kuifanya hii timu ya Tabora United kwa sasa ije ipande tena, ije kwa upande wa ligi kuu, kwa sababu nadhani moja kati ya shauku kubwa ya kanda ya Ziwa ni kuhakikisha kwamba na wenyewe wanakuwa na timu nyingi za ligi kuu.
Yes, Kitayosa.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni jambo zuri, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa Dar es Salaam kuanzia mwezi wa 4, mwezi wa kwanza tutakuwa tuna timu sio chini ya 5 mpaka 6, kwa maana Yanga, Simba, Azam, KMC, JKT na wa TRA United.
KMC, JKT.
Na maana ukiangalia kwenye timu 16 za ligi kuu, timu 6 zote zinatokea wapi? Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Alafu zingine zile 10 ndo mpata mpatae kule.
Sawa bwana, mimi sina la ziada leo, mambo yalikuwa mengi mazuri. Ama bwana Mkenge, una chochote kitu?
Kwamba ushamaliza
Ameshamaliza.
na umeenjoy.
Vibaya mno. Hapa roho yangu kwatu.
Umejisikia vizuri lakini.
Umesuuzia kabisa.
Kiu imekata. Kwa kweli nimezungumza yale yote na kwa undani zaidi. Kwa hiyo ina maana sina kiu yoyote kwa jioni ya leo. Lakini kuambia kwamba sisi PMTV bado hatujaishia hapa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, usisahau kupita kwenye website yetu pia ya PMTV kama pmtv.co.tz. Nilikuwa na Abdullah Mchino Mkenge pamoja na Jumaa Shabani mzee wa Toronto kwamba
Tuwakumbushe pia Kaina Airport yuko Bwana Petro Mzigu na Betha Mswaga.
Mswaga madam.
Tutaanza kuziangalia sura za wachezaji wakiwa wanashuka airport. Wenye furaha watakuwa na furaha,
Na sana sana tuangalie sura Azizi Andambwile Mwambalaswa.
wenye pila minuno tuta
Kwa watu wanauliza kwa nini kocha mwanzishi Azizi Andambwile kwa kuwa ametokea. Mimi sitaki bwana. Roman, safari njema. Haya bwana, tumemaliza. Bye bye, tukutane kesho ndani ya Sports Gear. Ama vipi?
Sports Gear asubuhi na jioni
Mahabusu ya
Bye bye.
mahabusu.
michezo.